Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe fansi wa nguvu kabisa ambaye unaishabikia, ambaye unaipenda DarLiveTrends. Basi ni kuge shout out popote pale ulipo, lakini pia nikuambie tu usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mambo ni moto, mambo ni fire kweli kweli. So tunajua kabisa katika mastaa wote duniani kote wamekuwa waki take over, wakimake headlines day after day, kwa sababu ukishakuwa star bana, lazima watu kama sisi wakina DarLiveTrends wa Mbeya tukufuatilie tu, hakuna namna. Yani ukishaamua kuwa star lazima ukubaliane kwamba sisi lazima tukufuatilie na lazima tuanike ukweli wote huu hapa. E bana, tunajua kabisa source ambayo ilifanyika ama ilitokeaga mpaka Tanasha Donna Oketch kutoka katika mikono ya Diamond Platnumz, watu wengi wakisema kwamba Mama Diamond, Mama Dangote ndiyo mtu wa kwanza ambaye alisababisha yeye kama yeye kuweza kufanya mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz yakaweza kufika mwisho kabisa. E bana, rumazi hizo hapo zimeweza kusambaa baada ya kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz kipindi ambacho Diamond alikuwa Ulaya katika harakati zake za show, lakini huku waliweza kushindwana na mamake mkwe, nikimaanisha Tanasha aliweza kushindwana na mamake mkwe ambaye ni Mama Diamond, ambapo nikimzungumzia Bi Sandra ambaye tunaweza kumuita Mama Dangote, ambaye aliweza kushindana naye, na hicho ndicho ambacho kilisababisha Tanasha Donna Oketch kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo bwana kimekuwa mpaka sasa hivi hakieleweki, kwa sababu kila mmoja akionekana kusema kitu chake ambacho yeye anasema yeye kama yeye. Lakini Mama Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye kama yeye hakumshauri mtoto wake Diamond Platnumz aweze kumwacha Tanasha Donna Oketch. Ikiwa Mama Diamond Platnumz ameweza kusema hayo kwamba yeye asingeweza kumshauri Diamond Platnumz aweze kuachana na Tanasha Donna Oketch kwa sababu yeye kama yeye sehemu ambayo alimpata Tanasha Donna Oketch hafahamu, wapi walikutaniana hafahamu, wala yeye sio mtu ambaye alimtuma aende akamtongoze Tanasha Donna Oketch na ili awe naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimsingizia Mama Diamond kwamba yeye ni chanzo cha mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kuweza kukatika, lakini Mama Diamond yeye kama yeye ameweza kupinga kitu hiko hapo na kusema kwamba yeye hahusiani kabisa kabisa na mapenzi ya mwanaye, kwa sababu yeye kama yeye humletea mkwe wake, na akimletea mkwe wake yeye ndo humwambia kwamba huyu anafaa ama huyu hafai, lakini hata siku moja Mama Diamond hajawahi kumwambia mchukue huyu mwache huyu, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimsema sana Mama Diamond, kitu ambacho yeye mwenyewe amezidi kufunguka na kusema kwamba kitu hicho hapo mashabiki wanakuwa wanamuonea tu, lakini lawama hizo anatakiwa apewe Diamond mwenyewe kama Diamond, kwa sababu Diamond yeye ndo mwenye mamlaka kwenye mahusiano yake, lakini yeye kama yeye hahusiki. Lakini fans wamezidi kusema kwamba Mama Diamond Platnumz amekuwa kama anajitetea tu, lakini balaa lake tunaliona, kwa sababu balaa la Mama Diamond Platnumz lilionekana kwa Hamisa Mobetto, ambapo tunasikia kabisa Hamisa ameshawahi kula makofi, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba Mama Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, na ameonekana kabisa Mama Diamond ni mtu ambaye mwenye mapenzi makubwa sana na Diamond Platnumz, hivyo asingeweza kukubali wakati wowote ama kitu chochote pindi anapoona mwanae Diamond Platnumz amempata mtu ambaye sio sahihi kabisa. Lakini watu wengi kwa safari hii hapa wamekuwa wakimlaumu sana Mama Diamond Platnumz kwa sababu ni kama vile wametupa embe chini ya mnazi, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa na mechi sana na Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakilaumu kabisa kwamba wameweza kumwacha mwanamke mzuri ambaye wangeweza kujenga familia imara, familia nzuri kabisa kwa Diamond Platnumz.
Kitu ambacho wanasema kwamba kwa pale kusema za ukweli wamebugi sana, kwa sababu wewe unahisi ni mwanamke gani ambaye Diamond Platnumz anaweza kumpata ambaye angeweza kumpa mapenzi kama ambayo ameweza kumpata Tanasha Donna Oketch. Bwana, watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini tu mapenzi haya yameshakwisha na kuisha kwake bana yamekwisha kiutata utata kabisa, na kila mmoja akiwa haamini kama kweli yameweza kuishaisha vipi kihivi, ambapo kila mtu amekuwa akimtupia lawama mtu yoyote ambaye amekuwa akipita mbele na kuonekana kama vile akihusika, wengine wakisema kwamba Esma Platnumz ndio chanzo ambacho alishirikiana na mama yake Diamond Platnumz. Lakini this time tumeona mama Diamond Platnumz ameweza kukana shutuma hizo hapo na akionekana kabisa ni kweli hajaweza kufanya kitu kama hicho hapo. Lakini pia ukifikiria kwa undani unaweza kusema ni kweli kabisa mama Diamond hawezi kufanya kitu kama kile pale, kwa sababu mama Diamond kama Diamond Platnumz, yeye kama yeye lazima afurahie kuona mwanaye akioa, kwa sababu siku moja aliweza kuulizwa mama Diamond kwamba kitu gani ambacho unahisi Diamond Platnumz akikufanyia wewe hapo utakuwa utalizika sana. Mama Diamond alifikiria kwa undani, lakini akasema siku ambayo Diamond ataoa ndio siku ambayo yeye kama yeye atafurahi sana na atapenda sana, na ndio kitu kikubwa ambacho yeye kama yeye anasubiria. Kusema za ukweli, kitu hiko hapo ni kitu ambacho ni ndoto ama kila mtu anawishi kutaka kumwona Diamond Platnumz sasa anaoa, kwa sababu tumeona wasanii wengi imekuwa ni ngumu sana kwao kuoa kutokana na zile matatizo ambazo zinatokea. Tumeona wasanii wengi wameweza kuoa lakini ndoa zao zimeshindwa kudumu. Sijui ni kwa sababu ya aina ya kazi ambayo wapo na ndio maana inakuwa ngumu sana kwao kudumu na wasichana, au ni kwa sababu gani? Kitu hicho hapo, kusema za ukweli, watu wengi wameshindwa kuelewa kwa sababu gani wasanii wengi wamekuwa hawakai na wanawake, kwa sababu aidha msanii huyo awe ni mpole, aidha msanii huyo awe ni mkorofi, lakini at the end of the day tumeona kabisa kila mmoja mapenzi yake ama mahusiano yake ya kuweza kupalangajuka ama ndoa yake ikiweza kuisha. Kitu hiko hapo kimeweza kutokea kwa wasanii wengi kama Alikiba, tuliona kabisa ndoa yake iliweza kuisha, lakini mtu kama Mnadi yule ambaye pia ndoa yake iliweza kuisha. Kitu hicho hapo bana, hata Shilole pia tuliona ndoa yake imeweza kuisha. Kwa hiyo kitu hicho hapo bana inatokeaga sana sana sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini mapenzi ni kitu fulani, lakini at the end of the day, kusema za ukweli, mapenzi yamekuwa ni vita sana, hasa kwenye upande wa wasanii. Hatujajua kwamba ni shetani gani ambao huwa anawaingiliaga wasanii mpaka ndoa zao zinashindwa kudumu ama mahusiano yao yanashindwa kudumu, kitu ambacho waliamini kabisa, kwa sababu wasanii wamekuwa na kila kitu, wamekuwa na mali, wamekuwa na kila kitu ambacho ni cha msingi na wamekuwa na fan base kubwa, basi wangeweza kujirespect kwa sababu wao ni kioo cha jamii, lakini at the end of the day wamekuwa wa kwanza kuachana na jamii ikiwaiga kama wao ndio watu ambao wanaongoza kuachana na hawana mapenzi ya dhati. Bwana mtazamaji wangu, mambo ni mengi, lakini mimi niishi katika kauli hapo, niishie hapo, ila tu nikusihi usisahau kucomment hapo chini like kwa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.